Naitwa Gitonga Anthony, nafanyanga kazi ya kutengeza magari. Huku nilianza 2009. Nilianzia mahali kunaitwa Majengo, nilikuwa nimeajiriwa, nikakaa mwaka mmoja, nikachomoka, nikaanza yangu. Niliona wale watu tunafanyia kazi wanatudhulumu na watupei mshahara ile tunataka. Sikuanza na pesa yote, nilikuwa na spana, halafu nikatafuta kamkopo kidogo, kaongezea maspana, nikaanza kupata watu wa kunisaidia kazini. Tulianza tukiwa wawili, tukafanya kazi pamoja mpaka tukainuka mpaka mahali tuko 12. Wengine walikuja wamesoma na wengine tunafunza. Tulipoanza watu walianza kutusoma, kila mtu anakuja anaangalia mahali tuko, anaogopa, anakataa kutuletea magari. Tukaendelea tukajiinua kidogo, tukaanza kutengeza majengo yetu, wakaanza kukuja. Malipo ya watu inakuanga chini, lakini tuwashukuru wengine wanatulipa vizuri. Kama mahali tuko tunafukuzwa, tumeletewa barua kwenda kotini kwa sababu wanasema mahali tunatumia ni kwa ESK na tuko kwa ground ya county government. Sasa kama tunatengeza gari wakati kuna mvua, tunatafuta makaratasi ya kulalia kwa sababu huwezi lalia maji. So tunajitengezea carton, tunalalia hapo juu. Alafu kama kunanyesha wakati tunatengeza gari, hatunanga mahali ya kutengeza paa. Lazima ungojee mpaka wakati mvua itaisha. Wakati umefungua gari ya customer na hauna spare within, inakubidi uchukue hiyo spare upige picha, uitumane Nairobi, ungojee mpaka wakati utakuja. So customer lazima asubiri mpaka wakati spare itafika, kwa sababu hatuna zingine hapa within. Wakati kuna commotion hapa kwa uwanja, magari yakujanga inapakiwa mahali tunafanyia kazi. So itatubidi hata sisi tusimame tungojee mpaka wakati hiyo ceremony itaisha, tupate hiyo nafasi ya kutengenezea magari. Jambo la kwanza, lazima uwe mwaminifu kwa ile kazi unafanya, na lazima ujue ile kazi unafanya unaifanya kwa njia gani. Tunaangalia mahali tunaweza pata garage ile imefunikiwa ili magari iwe inalala vizuri. Naonanga wanatutengezea nini seminar, tunaenda tunasoma mambo ile kazi tunafanya, wanatu equip na knowledge ya mambo mingi. Watutafutie means of getting soft loans. Kama sasa kuna watu wanatatizika sana kupata pesa, na wakiingilia hapo najua watu wengi watafaidika. Kama mahali tuko tunafukuzwa, so tungeomba hii Chamber of Commerce iingilie, tuone kama tutasaidika kwa upande huo.